Kutekelezwa kwa mpango wa EPC plus F, na hii barabara ndio, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ni ya kiuchumi, ambayo karibu sehemu kubwa ya magogo na mbao zinapita kwenye hii barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie kama nilivyosema kwenye swali la msingi la Mheshimiwa Flatei, tayari wakandarasi wako site wanafanya usanifu wao wa kina na tunategemea kuanzia Januari watakuwa wameanza kazi hiyo. Kwa sasa wako wanaandaa maeneo ya kuchukua materials, maeneo ya kujenga hizo site zao, na kama kutakuwa na uwezekano wa kuigawa hiyo barabara mara mbili ili waweze kufanya hiyo kazi kwa uharaka. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mradi huo upo na tayari wakandarasi wapo site, japo hawajaanza ile earthwork, yani kazi ya kuanza kuchimba barabara, lakini wako wanafanya maandalizi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwantumu anauliza, je, serikali ina mpango gani kupunguza msongamano wa malori barabarani?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango ya serikali na jitihada za kupunguza msongamano wa magari ikiwemo malori barabarani ni pamoja na kujenga madaraja na barabara za juu kwenye majiji makubwa nchini, kufanya upanuzi wa barabara kutoka njia 2 kwenda njia 4 hadi 8 kwa maeneo yenye msongamano mkubwa, ujenzi wa maegesho ya malori, ufungaji wa mifumo ya kielektroniki ya kupima uzito wa malori yakiwa kwenye mwendo, yani weigh in motion system, katika vituo vya mizani na barabara za michepuko katika miji na majiji mbalimbali. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa nimshukuru waziri kwa majibu yake mazuri aliyoyatoa hivi sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali inasema nini katika kufuatilia utendaji katika mizani ili kupunguza msongamano wa malori barabarani? Swala langu la pili, nini mkakati wa muda mrefu upanuzi wa barabara kiwango cha njia hasa barabara kuu zingiazo nchini? Asante.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi kwamba moja ya maeneo ambayo yameonekana yanakuwa na msongamano mkubwa ni kwenye mizani, na utaratibu ambao sasa tumeanza kuufanya kwanza ni kubadilisha mizani ile ambayo ilikuwa sio ya kielektroniki, ambayo inatakiwa gari lisimame ndio lipime. Sasa tunatumia mizani ambayo tunasema weigh in motion, yani gari inakuwa linatembea huku linapima. Kwa hiyo inatumia muda mfupi sana, ikiwa ni pamoja na kuweka mizani pande zote mbili. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kwenye mizani hiyo tumepunguza sana changamoto ya msongamano. Na kuhusu njia kuzipanua kwenye njia zetu za mipaka ama zinazoingia nchini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko barabara hasa kwenye vituo vyetu vya forodha vikubwa kama Tunduma, ambako sasa hivi tunafikiria namna ya kuongeza njia kutoka njia 2 kwenda njia 4 ili kupunguza msongamano katika maeneo hayo. Na ndio maana katika mradi wa sasa ambao unakwenda kwa mfano mpaka wa Tunduma, barabara inayojengwa ni ya njia 4. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Mheshimiwa Deo Mwanyika, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana mwenyekiti kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Je, ni lini barabara ya mchepuo katika mji wa Njombe kutoka Kibena kwenda mpaka maeneo ya Kobe itaanza kujengwa kuondoa adha ya malori?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kilichofanyika katika mji wa Njombe ambao mji unakuwa kwa kasi sana, wameshafanya usanifu wa awali kabisa, reconnaissance survey, ili kuona namna wapi barabara ya mchepuko itapita katika mji wa Njombe. Kwa hiyo mipango hiyo ipo.
Sasa hivi tu ni kutafuta fedha kukamilisha huo usanifu. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Shally Raymond, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kuniona. Niipongeze serikali kwa kutenganisha Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Kwa kuwa vyombo vya usafiri barabarani vimeongezeka, ukianzia baiskeli, bajaji, bodaboda, magari madogo mpaka malori, lakini barabara hizo zimebakia ni zile zile mbili. Nikifuatilia majibu ya msingi ya Mheshimiwa Waziri, amezitaja zote kwamba zitapanuliwa, lakini mimi nauliza kabisa, ni lini haswa barabara ya kutoka Dar mpaka Arusha na Manga na inayokwenda mpaka Cape Town itapanuliwa ili basi ianzie hapo tuende ile ya Dar Mbeya, Dar Lindi, Dar Mwanza, Dodoma, Arusha?
Asante sana Mheshimiwa, swali la nyongeza ni moja. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakiri kwamba barabara nyingi ambazo tulijenga zamani zilijengwa kulingana na mahitaji ya wakati huo, na lazima tukiri kwamba tunapoona magari mengi yameongezeka, manake uchumi wetu umezidi kukua, na ndio maana tunaona magari makubwa na malori makubwa. Kwa sasa hivi tunachofanya, hizi barabara zote tunapotakiwa kuzipanua ni kwamba ni lazima tufanye usanifu upya, halafu tuzijenge kwa kiwango cha sasa. Kwa hiyo serikali imeliona hilo, ikiwa ni pamoja na barabara hiyo ya kutoka Chalinze kwenda Mombo hadi Moshi. Kwa hiyo tayari zimeshafanyiwa, zimeainishwa. Kwa hiyo kinachotegemewa sasa ni kutafuta fedha ili kuanza kuzitengeneza hizo barabara mpya kwa kiwango cha sasa, na ndio maana hata sasa barabara tunazozijenga upana wake ni tofauti kabisa na upana wa barabara zile zilizojengwa zamani, ikiwepo barabara aliyoitaja Mheshimiwa mbunge. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Josephat Kandege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa msongamano uliopo mji wa Tunduma ni mkubwa sana na katika hali ya kawaida upanuzi wake utakuwa gharama kubwa sana. Na bahati nzuri na Mheshimiwa Naibu Waziri alipita akaona uwezekano wa kujenga barabara kiwango cha lami kuanzia Laela kwenda kuunganisha ile barabara kwenda Kasesha. Je, nini mpango wa serikali katika kuondoa msongamano huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tu niwakumbushe waheshimiwa wabunge kwamba pamoja na mchango wa barabara kuleta msongamano Tunduma, lakini kuna mambo mengine ambayo ni ya kiforodha ambayo yanasababisha msongamano katika mji wa Tunduma, ikiwa ni pamoja na wenzetu wa upande wa pili ambao hawaendani na kasi ya kwetu. Sisi tunafanya masaa 24, wao wanafanya masaa 12. Sambamba na hilo, kumjibu Mheshimiwa mbunge ni kwamba tunafikiria kama serikali kwanza kutengeneza bypass kutoka Mpemba kwenda kuunganisha na barabara inayokwenda Sumbawanga ili magari ambayo yanaenda njia ya Sumbawanga yasilazimike kupita Tunduma. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ni kweli nimepita kwenye barabara aliyoipita ambayo kama tutaijenga kwa kiwango cha lami itasaidia sana magari mengi kwenda bandari ya Kasanga, ikiwa ni pamoja na mpaka wa Kasese. Kwa hiyo hiyo mipango ipo, kinachosubiriwa tu namna serikali tutakapopata fedha kuijenga hiyo barabara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Esther Matiko, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiwa unatoka Kibaha unaenda Dar es Salaam kwenye njia 8, kuna maliasili idara ya misitu wanakagua malighafi za misitu kwenye hiyo njia 8 barabarani kabisa, kitu ambacho kinasababisha msongamano na ajali. Ni kwa nini serikali isiweke mchepuko kama wanaofanya kwenye mizani, waweze kuwajengea, wakifika pale wanachepuka, wanakaguliwa, wanaingia kwenye highway, wanaendelea kuliko kukaguliwa kwenye highway?
Mheshimiwa, swali la msingi la nyongeza ni moja Mheshimiwa Esther. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu mafupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nichukue swala hilo kwa ajili ya kulifanyia stadi na kuona uwezekano wa hicho alichokisema Mheshimiwa Esther Matiko mbunge. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Eric Shigongo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Hivi karibuni tulisaini mkataba wa barabara ya Sengerema Nyehunge kwa kiwango cha lami na Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwepo, lakini imekuwa kimya. Je, tunaweza kufahamu tatizo hasa ni nini?
Mpaka muda huu kazi hiyo haijaanza.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu mafupi.
Asante.